Kwa sababu mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tumekubaliana kuunganisha Kenya, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Awendo, tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio sababu mimi nataka niwaeleze ya kwamba sisi tumekubaliana ya kwamba tunataka tuunganishe Kenya. Maneno ya uchaguzi tulimaliza. Sasa ni kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, na hatutaki mwananchi yeyote abaki nyuma wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Tumekubaliana Awendo? Tumekubaliana? Niko na mambo mawili ama matatu nataka niwaelezee. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba sehemu hii watu wengi hawajapata stima katika manyumba yao. Kuna wananchi wengi hapa Migori hawana stima makwao, na ndio sababu hiyo niko hapa na Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima ama energy, na tayari tumempatia pesa shilingi bilioni 2 kuunganisha stima hapa Migori County. Tunataka nyumba 19,000 mpya kabla ya Disemba. Hizo manyumba zitakuwa zinawaka stima, kwa sababu tunataka kuondoa giza hii Migori, kwa sababu hapa Migori ilichelewa miaka nyingi bila ya kupatiwa stima. Nyinyi mko tayari watu wa Migori ama mko tayari? Bwana Opiyo Wandayi, mimi nataka nikueleze ya kwamba ukimaliza hiyo pesa, pia katika ile program phase 2 tutaongeza pesa milioni 700 ambayo itakuja hapa Migori kusukuma mambo ya stima mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Migori hoye! Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya program yetu ya affordable housing. Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango makususi, tutakuwa na mpango deliberate ya kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu tatizo kubwa tuko nayo Kenya ni ajira ya vijana. Ni kweli ama si kweli? Ndio hiyo sababu program ya housing ambayo sasa tuko na manyumba 160,000 tunajenga itaajiri vijana ambao ni plumbers, architects, engineers, quantity surveyors, technicians, electricians na wale wengine wote, carpenters na masons na kila mtu huko ndani. Hata watu ya mkono wanaingia huko ndani. Leo mimi nimefika hapa Awendo kuanzisha ujenzi wa nyumba 300 hapa Awendo. Hapa nimeanzisha leo. Tumewawekea milioni 700 na contractor yuko pale. Nyinyi vijana mwanze kujipanga, iko ajira pale. Vijana wa Awendo mko tayari? Vijana wa Awendo mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kazi ya plumber ikipatikana pale mtafanya? Ya electrician mtafanya? Ya steel fixing mtafanya? Ya carpenter mtafanya? Ya mason mtafanya? Ile yote itapatikana pale. Hata ya mkono mtafanya? Ama mnasemaje? Vile vile wakati hiyo program inaendelea, pia hapa katika KMTC ya Awendo tunajenga pia pale hostel ya vijana wetu ambayo itatoshea vijana 180. Hiyo program inaanza tena next week. Mimi nahitaji vijana wengine wa kwenda kufanya kazi pale. Vijana wa Awendo mko ama hamko bwana? Mko tayari kwa ile kazi? Na hii ikimalizika, mimi naweka nyumba ingine 500 hapa. Nyinyi mjipange, kwa sababu tumesema hivi, tuko na nyumba 700,000 katika pipeline yetu tunataka kujenga katika taifa letu la Kenya, ili tuhakikishe vijana wetu wako na ajira, na vile vile tujenge makao mazuri, tuondoe slums, wananchi waishi katika makao ambayo yanafaa kwa mambo ya ubinadamu. Watu wa Migori tumeelewana? Na sio nyumba 300 hii peke yake. Tayari hapa Migori tumewapatia bilioni 15, nyumba 7,200 zinajengwa hapa Migori, kuanzia kule Kehancha kwenda kule Masaba, kuja hapa Migori Town. Kwanza hapo Migori Town nataka kujenga nyumba 2,000 ili tubadilishe Migori ikuwe city.
Vile tunataka kubadilisha hii Awendo pia ikuwe town mzuri. Tuko pamoja? Vile vile sisi tumesema hivi ya kwamba ili kushughulika na mambo ya kilimo na tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanapata bei ya sawasawa kwa mazao yao, na vile vile wale wanaofanya biashara katika masoko yetu wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna soko mzuri. Hapa Migori tunawajengea soko 18 mpya, ikiwemo soko ya Awendo hapa. Mimi nimeweka milioni 300 ya kuwajengea soko ya Awendo hapa. Awendo hoye! Awendo hoye! Na nimekuja leo na PS wangu wa mambo ya housing na mambo ya markets ako hapa, na nimesema hiyo soko ya Awendo nataka in the next 1.5 months ianze, kwa sababu tayari tumefanya clearance ya wananchi pale. Tumekubaliana? Na hiyo sio soko peke yake. We are building 18 new markets in this county, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba mama mboga anafanya kazi mahali kuna heshima, mkulima ako na mahali ya kupeleka mazao yake, ili tuweze kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha na Kenya inasonga mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi niliwaeleza watu wa hapa Migori na watu wa Kenya ya kwamba kilimo ya miwa itawacha kulete umaskini kwa wakulima na tutaibadilisha ilete utajiri kwa wakulima, na ndio sababu we have transformed our sugarcane business, our sugarcane farming. Now it is going to make money. Na nimesema mkulima akipeleka miwa yake hapa Sony, ile maneno ya kungojea miezi 3 ama miezi 6 ati mkulima alipwe, hiyo tumesema ni mambo ya zamani. Now going forward, mkulima akipeleka miwa yake hapa wiki moja peke yake, 7 days, analipwa miwa yake. 7 days. Nyinyi mnanielewa? 7 days analipwa miwa yake. Na hao watu wakiteleza kidogo watakutana na mimi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Jambo la pili, unajua tumekuwa tukitumia pesa ya serikali ati kulipa wafanyikazi wa kampuni za sukari. Ati hata hapa Sony ati naenda kutafuta taxes ya serikali nikuje nilipe wafanyikazi. Na wafanyikazi wanafanya kazi pale kwa kampuni. Na hiyo kampuni sio kampuni yangu. Sasa na sukari mwananchi amepeleka, ile sukari ilienda wapi? Ama namna gani? Kabisa, hiyo sukari inaenda wapi? Tunaelewana? Sasa nimeambia wale wanasimamia, kabla ya tarehe 30 kila mfanyikazi amelipwa pesa yake in full before 30th every month. Si mnajua kulikuwa na watu wajeuri sana. Kwanza nilikutana na wengine huko Kakamega, kule Mumias, walikuwa wamemea pembe. Mimi nikawaambia mambo ni matatu. Mambo wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri safari hiyo ingine. Si ndio? Sasa Mumias wamewacha mchezo, wanalipa wakulima on time every 7 days, wanalipa wafanyikazi on time, na tumelipa the first bonus kule Mumias. Mimi nataka niwatangazie wakulima wa hapa Awendo, wakulima wa hapa Sony, wakulima mko wale wa miwa, tukutane Disemba, nitakuja kulipa bonus wakulima wa miwa for the first time in the history of this region. Tuko pamoja? Si mumesikia wakulima wa kahawa wanalipwa bonus na wakulima wa chai wanalipwa bonus? Nani alisema wakulima wa miwa hawezi kulipwa bonus? So this year, for the first time, we are going to pay bonus for farmers who grow sugarcane for the first time in the history of Kenya, because we want every farming activity to give earnings to the farming community. Sony hoye! Sony hoye! Awendo hoye! Migori hoye! Vile vile tumekubaliana ya kwamba zile barabara zote zilikuwa zimekwama, kwa sababu niliwaeleza munipatie tu nafasi kidogo ninyoroshe mambo ya uchumi. Sasa uchumi nimenyorosha, sasa tuko na pesa ya kuwajengea barabara. Zile barabara zenu zote zilikuwa zimekwama, tumezikwamua, makontrakta wamerudi kazini.
Na tuko na barabara ingine 8 mpya ya hapa Migori, kwa sababu Migori ilibaki nyuma siku nyingi. Tumesema tuweke barabara ingine mpya 8, ikiwemo barabara hii yenu ya kutoka Kanyawanga kwenda kule wapi? Kanyawanga, sio Dede, ngoja Dede kwanza. Hapana, iende namna hiyo. Kanyawanga, Dede, Madiaba, ikuje Rabogi, ikuje mpaka hapa Soni. Hiyo barabara kilomita 50 nimewawekea pesa ya kutengeneza na kuweka lami mpaka ikuwe complete. Tumekubaliana? Na barabara zingine nyingi ambazo tumeweka, ile barabara ya kuenda mpaka Muhuru Bay. Niliambia watu wa Muhuru Bay wakati nilienda ya kwamba nitawawekea lami ili tutoe samaki huko tulete hapa Awendo. Watu wa Awendo wakule samaki, ama nyinyi mnakula kitu gani? Si tulete samaki mkule? Hata kama mko na miwa, kwani utatafuna miwa peke yake? Lazima tuweke kuon na tuweke rech na tuweke hiyo ingine. Ama mnasemaje watu wa Awendo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Kwa hivyo mambo ya barabara zenu ndio hiyo, na nimekubaliana, nimeketi chini na viongozi hapa Awendo leo, viongozi wote wa Migori, na tumekubaliana mpango wa maendeleo ya Migori County. Vile vile nyinyi ni wakulima wazuri sana wa mchele. Pia tumeleta mwekezaji atajenga kiwanda ya mchele hapa Nyatike, na vile vile tutapanua ile irrigation ya pale Nyatike ndio tuweze kupata ekari 10,000 ingine ya kuzalisha mambo ya mchele hapa Migori, ili muweze kutusaidia kuchangia katika food security katika taifa letu la Kenya. Tumeelewana Migori jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na ndio sababu mimi nilikubaliana na ndugu yangu mkubwa Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya broad based ambayo itajumuisha jamii zote, sehemu zote za Kenya, kaunti zote za Kenya, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Nyinyi watu wa Awendo mnasema tuendelee na umoja ama mnataka tuseme namna gani? Tuendelee? Mtanisaidia kumshukuru baba kwa kunisaidia kuunganisha dunia hii. Mtatuma salamu kwake. Tuungane, tupeleke Kenya mbele. Na mimi nataka niwaambie, unajua kuna watu hawana mpango, hawana sera, hawana plan, hata akili hawana. Wanajaribu kutuambia ya kwamba watakawanya Kenya hii kwa chuki na mambo ya ukabila. Sisi tunataka tuwaeleze wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa kuzungusha Wakenya wengine, na wale watu hawana mpango, hawana sera, hawana plan, ya kwamba Kenya hii hauwezi kwenda mahali popote na ukabila na chuki na kukosa mpango. Hii Kenya, Wakenya wako macho, na watu wenye kuamua uongozi Kenya hii sio nyinyi. Watu wa kuamua uongozi Kenya hii ni hawa wananchi wa Kenya. Ni nyinyi ama si nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua MCA, na mtaamua mbunge, na mtaamua governor, na mtaamua kazi ya rais, ama ni nani wataamua? Si ni nyinyi? Tunasikia kuna wengine wanasema ati wao ndio wataamua, ati yule mtu wa ukabila ndiye ataamua, ati yule mtu wa chuki ndiye ataamua, ati yule mtu wa kisirani ndiye ataamua, ati yule mtu hana mpango ndiye ataamua, ati yule mtu hana plan ndiye ataamua. Ni wao wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watakuwa one term, si nyinyi ndio mtaamua? Wale wa two term, si nyinyi ndio mtaamua? Watu wa Awendo mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Awendo mnasemaje? Ehe. Sasa wale watajipanga ama namna gani? Tuko pamoja? Wacha nisiseme sana kwa sababu mimi ni mtu wa kwenda na kurudi. Si mimi nitarudi hapa tena mpaka kazi yenu iende laini.
Mimi nitakuja baada ya miezi 2-3, nitakuja kuangalia hii mpango ya affordable housing inaenda namna gani. Mimi nitakuja kuangalia mambo ya Sony hapa kama wanalipa pesa yenu sawa sawa. Wakiwaletea kisirani muwashtaki kwangu. Mimi ndio nitawatandika vizuri. Tumeelewana jameni? Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko atusalimie.
Jo Awendo untie? Jo Awendo jok morwako rais ofwane mondo aneu jo Awendo te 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 te. Uhero rais? Urwake. Rais wetu mpendwa, hao watu wa Awendo wakisema two terms unapata two terms. Hata mimi nikiwauliza mimi nipate ngapi? Mimi nipate ngapi? Na rais apate ngapi? Hebu nione kwa mkono wale wamekubali rais apate. Unajua sisi kama viongozi wa Migori hapa, rais tumeamua, mimi na viongozi wote wale wamechaguliwa na wananchi, tutafanya pamoja na wewe, tutakufuata na baba, na mahali unaenda ndio sisi tunaenda. Tufanye ama tusifanye wananchi? Mane mwatim hapa Awendo mahali tuko, kabla ya upate uongozi Kenya hii, hapa Awendo hatukukuwa tunapata malipo kutoka ng'ambo hii. Saizi ukienda baa kidogo utapata warembo wanacheza hapo na kuna bia hapo kidogo. Ukweli ama sio ukweli? Obanda ichulo, Jabeto ichulo, Jaswekra bende yudo matin. Uchumi ya Awendo inafufuka. Ya mwisho mimi nikimalizia, hapa Awendo tuko na munispa. Nimeona vile umeanzisha mambo ya affordable housing, mambo ya masoko. Kwa hivyo hii munispa ya Awendo itaenda juu, na kule Rongo itaenda juu, na kule Migori itaenda juu, na kule Kuria itaenda juu. Ile tunaomba msaada hapa ni mambo ya maji, na mambo ya maji tunajua ile ya kutoka juu ni kubwa, ile karibu na ya Mungu. Na mwisho kabisa tuko na hospitali yetu hapa, najua tunajenga sisi kama watu wa county, lakini hii project ya affordable housing itusaidie tuenue hiyo hospitali, iwe hospitali kubwa kabisa, ili watu wa eneo hii na eneo zingine wasihangaike. Asante sana mtukufu Rais, asante.
Stima anaitwa Opiyo Wandayi James awasalimie.
Awendo oye! Awendo oye! Awendo untie! Awendo umor! Awendo oil! Mheshimiwa Rais, hii ndi Awendo. Wananchi wa Awendo, mimi kazi yangu kubwa ni kusaidia Mheshimiwa Rais kuunganisha nguvu ya umeme. Na kwa hakika sisi kama serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto tuko na mpango ya mambo ya stima katika hii Awendo na Migori kwa jumla. Mheshimiwa Rais, wewe ndiye rais wa kwanza tangu hii nchi ya Kenya ijinyakulie uhuru ya kutuonyesha sisi wananchi wa eneo hili urafiki wa kweli. Ni kweli au sio kweli? Wewe peke yake ndiye rais ambaye ametuonyesha ya kwamba sisi wananchi wa eneo hili ni wananchi wa Kenya kikamilifu. Na kwa sababu hiyo sisi vile vile tumeamua ya kwamba tutarudisha mkono. Wangapi watarudisha mkono kwa Mheshimiwa Rais? Nione. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu abariki.
Kiongozi wetu pale bunge anaitwa Junet Mohamed, mbunge wa Suna East na minority leader kule bunge.
Aya. Awendo oye! Awendo oye! Awendo TV! Awendo Tiarala! Awendo Ria! Mheshimiwa umesikia vile mambo imechacha. Sasa Mheshimiwa Rais, hapa ndani ya Awendo kuna watu wamesimama hapa leo, na leo ndio siku ya kwanza kuona sura ya president ya Kenya. Hawajaona president tangu Kenya Mungu atengeneze Kenya. Kweli ama uongo? Kuna president ambaye wamepita na hawajawahi fika hapa Awendo. Wewe ndio rais ya kwanza ambaye amefika katika Awendo. Kweli ama uongo? Jambo la pili, Your Excellency, sisi baba akisema left ni baba akisema right ni baba. Amesema tuko katika serikali ya broad base, si namna hiyo? Si amesema namna hiyo? Sisi tutakaa kwa hii serikali ya broad base ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei. Ya pili, Kwa kumalizia, Your Excellency, sisi kama watu wa Migori kwenda mbele tunataka kupiga siasa ya maendeleo. Tunataka kufanya siasa ya kuleta Wakenya pamoja, siasa ya chuki, siasa ya shares, siasa ya kugawa Wakenya. Tunawachia nani? Tunawachia nani? Tunawachia nani? Tunawachia nani? Kumbe mnajua yeye. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Niko na mbunge wetu wa Awendo Bwana Walter.
Haya, jowendo untie. To be umor. To ji adi morwako rais ane kuting'o lwetu malo kamano kamano kamano. Ero uru kamano. Mheshimiwa Rais, mimi leo ni kutoa shukrani kwa mapenzi ile uko nayo kati yako na sisi, kati yako na sisi Mheshimiwa Rais. Hapa Awendo ndio mahali umeweza kuja mara mbili chini ya miezi 3 Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulitutembelea hata Mei. Jothurwa, siku ya leo ukifika area hii utapata mambo yamechacha. Bank iko very busy kwa sababu Mheshimiwa Rais, watu wanalipwa pesa kila wiki. Na sasa umetuongezea ingine affordable housing, watu wameanza kazi kule. Inamaanisha town watu watakuwa na pesa sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukuhakikishia ya kwamba tutasimama na wewe, tutakusupport leo na hata hiyo siku ingine. Mungu akubariki. Jiadimu koni Ruto 2 terms. Ruto 2 terms. Ruto 2 terms. Thank you very much.
Niko na seneta wetu Bwana Okech.
Haya, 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 Awendo oye!
Eddie.
Awendo oye!
Bwana Rais, mimi sina mengi kwa sababu umeongea mambo ya development yote umemaliza. Wakati ulikuja ule msimu wa kwanza ulikuja hapa, nilikuomba kwamba baada ya maendeleo yote angalia mambo ya vijana. Ulitutumia pesa hapa taslimu milioni 5 tukapatia bodaboda. Lakini juzi niliona pale State House uliimprove kidogo, ukaingia kwa mambo ile ingine ya watu wa cherani, watu wa car wash. Sasa zile unafanya ile mambo ingine yote, hawa vijana waongeze tu pia hiyo kidogo kidogo ya mambo ya bodaboda, mambo ya car wash na wamama wa soko, tuongezee hizo vitu tuende nao mbele. Sisi tutakuwa na wewe baba, tupatie direction, tutakaa na wewe today 2027 2032. Ama namna gani? Asanteni sana.
Haya, niko na mama wetu wa kaunti, Mama Full Network, Mama Fatuma. Awasalimie.
Vijana hai, wamama hai. Mtukufu Rais, yangu ni kukushukuru tu. Wakati nilisikia ulitangaza ya kuwa utaleta affordable housing hapa Awendo na Migori County, niliungana na NCA nikafanya training na accreditation ya mafundi 4,600 Migori County mzima. Vijana, si nilifanya? Sasa hii kazi imeanzishwa hapa na rais, uko na cheti yako, nenda pale uombe kazi na utaandikwa kazi. Asante sana na karibu tena rais wetu.
Niko na mbunge wetu Bwana Paul Abuor, aseme tu jambo dakika moja.
Awendo na Rongo zamani ilikuwa constituency moja. Kwa hivyo watu wa Rongo na Awendo ni moja. Nimefurahi sana umeleta affordable housing Awendo, umepeleka Rongo. Umetengeneza Sony Sugar itasaidia watu wa Awendo, itasaidia watu wa Rongo. Kwa hivyo tutafurahi sana vile umeleta maendeleo kwa area yetu. Nataka kuhakikishia watu wa Awendo, vile watu wa Rongo wanasema two terms, Awendo pia wanasema Rais Ruto. Asanteni sana.
Niko hapa na mbunge wetu Bwana Masara, mbunge wa kutoka Suna West.
Aja wendo untie. Jariambo moja ni Ruto bet mane kamati mane kamati mane kamati mane kamati mane kama. Mheshimiwa Rais, State House ni mbali na watu wa Awendo wanakupenda. Weekend moja kuja lala hapa Sony Guest House, ita watu wakule na wewe lunch ili watu wakujue. Zaidi ya hayo, vijana wakumbuke, wamama wakumbuke, na wao pia watakumbuka. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Niko na Mheshimiwa Robi, mbunge wetu wa kule Kuria West.
Asante Rais. Habari ya Awendo, hebu nione vile tunakaribisha Ruto, rais wetu wa Kenya. Mimi najua huko Kuria sisi tulishaamua kitambo, na sasa hapa na hii broad based, najua sisi watu wa Awendo, Suna West, East mpaka huko wapi, tukishaamua ni kwamba ni two term, ni two term, si ndio? Hebu tuone two term ya rais.
Asante.
Asante sana rais.
Niko na mbunge wa Uriri, ndugu yangu Bwana Nyang'au.
Awendo oye! Awendo oye! Urwako rais. Rais, we mambo yako iko sawa hapa Migori. Tunaona miradi yako na sisi tunakukaribisha kuja hapa mara kwa mara. Tumekuwa kule Soni, umetusomea report card yako ndefu kutoka juu mpaka chini. Sisi viongozi wengine kutoka chini MCA kuelekea juu, kila mtu sasa atafute report card yake. Lakini rais, unatukubalia kama mtu hana report card tupeleke yeye nyumbani. Sisi tunakukaribisha sana na Mungu akubariki.
Awendo oye! Migori oye! Mheshimiwa Rais, umetupenda, tunakupenda, tunapendana. Safari hii tutatembea pamoja na tutahakikisha kwamba mambo yako yameenda mpaka mahali ambapo Mungu ametupangia. Asante sana, urudi tena wakati mwingine. Asante.
Kutoka Mandera, mpigeni makofi. Na sisi wote ni timu moja. Asanteni sana Awendo, tunawapenda sana. Nyasaye okwedhu, Mungu wabariki sana na asante sana. Thank you very much and God bless you.